Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mkono wako na neema na nguvu zako zitendazo kazi ndani ya kila mmoja mmoja. Bwana Yesu, hakutakuwa na waasi wala hakutakuwa na uharibifu wa namna yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Bwana tujalie neema yako, Roho wa Bwana tujalie uwepo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaombe prayer point nyingine ambayo inasema kwamba kuvunja, kuharibu roho za mazoea na kuchukulia vitu kwa kawaida. Yaani kuvunja, kuharibu roho ya mazoea, hasa kuwazoelea labda wachungaji, kumzoelea baba yetu. Kuna baadhi ya watu ambao waliwazoelea watumishi wa Mungu, kuna mambo wakakosa kwao. Wa kwanza ni Gehazi. Gehazi alimzoelea Elisha, akaishi naye kwa sababu alikuwa naye, kuna vitu alikosa kutoka kwa Elisha. Lakini pia kuna dada yake na Musa, Miriam alimzoelea Musa kwa sababu ni kaka yake na ndugu yake, kuna vitu hakuweza kupata kutoka kwake. Lakini pia Musa aliuzoelea yeye mwenyewe uwepo wa Mungu. Amepewa maelekezo ya kufanya kuhusiana na mwamba, akausemesha, yeye anaenda kuupiga. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mazoea. Roho ya mazoea inazuia mtu asiweze kupokea vitu kutoka kwa Mungu kwa njia ya watumishi wa Mungu. Maana Mungu anashuka kupitia watu ili kusudi ahudumie watu. Kama ambavyo wana wa Israeli waliweza kumzoelea Musa, wengine wakafia jangwani, kizazi chote kilichotoka Misri. Kwa nini? Roho ya mazoea. Roho ya mazoea inazuia mtu asiweze kupokea muujiza wake. Roho ya mazoea inamfanya mtu asiweze kupokea mgeuko, aidha kwenye afya, aidha mgeuko kwenye uchumi, aidha mgeuko kwenye wito alionao, kwa sababu ya roho ya mazoea. Kwa hiyo utaenda kuomba kila roho ya mazoea ndani ya kanisa haitafanya kazi, kuanzia kwa baba yetu juu ya wachungaji, kwa baba yetu, washirika kwa wachungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame ujitie nguvu, tunaenda kuomba kwa ajili ya hilo, kuvunja na kuharibu roho za mazoea za kuchukulia vitu kwa kawaida. Anza kuomba. Kama ni wewe jiombee. Ninakataa roho ya mazoea. Nakataa roho ya mazoea. Anza kuomba. Nakataa roho ya mazoea, kumzoelea mchungaji wangu, kuzoelea uwepo wake, kuzoelea maagizo, kuzoelea yale yanayotolewa na viongozi, kuzoelea masobrediandarabakata. Omba hiyo neema, mwambie Bwana, leo ninakataa kila roho ya mazoea, kila roho ya mazoea, roho ya mazoea haitatenda kazi ndani juu yangu, haitatenda kazi juu yangu, haitafanya kazi juu yangu. Kila roho ya mazoea haitatenda kazi juu ya maisha yangu, haitatenda kazi juu ya wito nilionao. Sitamzoelea mchungaji niliyepewa na Bwana, sitamzoelea mchungaji niliyepewa na Mungu. Nakataa mazoea, kila mazoea, kila mazoea, kila roho ya mazoea. Mashatarabadabaraba riana makatarabaraba reketele mandaraba. Kataa roho ya mazoea, roho ya mazoea kuzoelea uwepo wake, roho ya mazoea kuzoelea mambo ya kimungu, roho ya mazoea kuzoelea ibada. Yaani umesema tu kama kawaida, kama ambavyo Samsoni alikuwa amezoelea, anasema kwamba nitatoka na nitaenda kuzinyosha kama rabashandaraba. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mazoea kuzoelea neno lako. Nakataa roho ya mazoea kuzoelea sauti yako. Nakataa roho ya mazoea kuzoelea mifungo. Nakataa roho ya mazoea kuzoelea maombi. Nakataa kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea ilimfanya Gehazi akakosa upako. Roho ya mazoea ilimfanya Musa asione Kanani. Roho ya mazoea ilimfanya Samsoni akawa kipofu kwa sababu ya roho ya mazoea. Bwana Yesu nisaidie. Nakataa kila roho ya mazoea, na ndani ya kanisa ya mshirika mmoja mmoja na ndani ya kila mchungaji tunakataa roho ya mazoea, tunakataa roho ya mazoea, maana imeandikwa, mpingeni naye atawakimbia. Mazoea ni roho ambayo ikiachiwa Ikipewa nafasi inaanza kujitengeneza na kujiumba na kutengeneza kitu kinaitwa uharibifu ndani yake. Mashataladabaraba remakatorobosindaba reketelemandaraba katalaba mashakataraba. Kataa roho ya mazoea. Roho ya mazoea inafanya mtu azoelee vitu vya kimungu, mambo makubwa yasitokee kwake, mambo makubwa yasije juu ya mtu. Kataa roho ya mazoea wewe kama wewe, kabla hujaombea wengine. Kataa roho ya mazoea juu yako. Kataa roho ya mazoea. Hautamzoelea mchungaji wako, hautamzoelea mwalimu wako, hautamzoelea mlezi wako, hautamzoelea baba yako wa kiroho. Na kataa kwa jina la Yesu. Mimi kama mtoto wa Pastor Dickson Kabigu nakataa roho ya mazoea, roho ya mazoea. Wewe niache, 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 niache. Roho ya mazoea kwenye maombi, roho ya mazoea kwenye maombi na ikataa ndani ya depo, na ikataa ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ikataa, na ikataa. Sitazoea, sitazoea. Kama ambavyo Musa hakuyazoelea maombi, alikuwa na uwezo wa kukaa mashata labalaba yentelebakata. Bwana Yesu hakuyazoelea maombi, yelebakata labalaba ile mashanda labalaba yenemeketelebagada. Yeye anasema enzi za mwili wake alimtolea Mungu maombi na dua kwa kulia na machozi sana, akasikilizwa. Kwenye maombi ukiyazoelea, kuna mambo hautasikilizwa na Mungu kwa sababu utaenda kwa mazoea, utaomba kwa mazoea. Nakataa, nakataa, nakataa mashada baraba. Na ndani ya kanisa nakataa, nakataa juu ya kila mshirika wa ABC Global. Kalama sadaraba yeketele barabaraba. E Baba nisaidie, e Baba nisaidie. Nakataa mazoea, nakataa mazoea haya, mazoea ya kuzoelea neno lako, ya kwamba huu mstari ninaujua, ya kwamba huu mstari naufahamu, ya kwamba hapa naelewa kuna ufunuo fulani. Nakataa kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea, roho ya mazoea niache, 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 niache. Yeketele makata. Yuda mpaka anamuuza Yesu ni kwa sababu yololo roho ya mazoea kwa Yesu iliyokuwa juu yake, iliyokuwa ikimtawala. Nasimama kinyume na kila roho ya mazoea, napangua, niachie, niachie, niachie. Achia moyo wangu, achia utu wangu wa ndani ya makatalaba, liachie kanisa. Kanisa litazoelea ibada, kanisa litazoelea ibada. Kuna watu wamezoelea ibada kiasi kwamba yala barabaraba imekuwa kawaida. Anasema hata nikienda hakuna jipya, ratiba ni ile ile. Mashatalaba yanama katalaba yedererererere yederererere. Hiki ndo walichokuwa nacho akina Masa maya barabaraba. Dada yake Lazaro alimwambia, akamfuata Bwana Yesu, Bwana Yesu, huyu binti hapa anafanya nini? Yeketele makata, mimi niko bize kukutengenezea chakula. Yesu akasema huyu amechagua fungu jema. Hakumzoelea Yesu, hakumzoelea Yesu. Yana makata, yana makata. Kataa roho ya mazoea, mwana wa Mungu, kataa roho ya mazoea. Kuna hatua utaenda kwa sababu ya roho ya mazoea. Kuna majibu hutayaona kwa sababu ya mazoea. Kuna watu wamezoelea neno la Bwana, kuna watu wamezoelea maombi, kuna watu wamezoelea mifungo. Ndio maana hakuna mabadiliko, ndio maana hakuna impact yoyote. Kuna watu wamezoelea injili. Yana makatalaba yenteleba katalaba yetelebarabaraba. Nakataa, sitakuwa kama Gehazi aliyemzoelea Elisha. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Yantalabarabarabarababa yede yakatapa yetelebakatalaba. Kataa roho ya mazoea ndani ya kanisa, kataa roho ya mazoea ndani ya kanisa, kataa roho ya mazoea ndani ya kanisa, kataa roho ya mazoea, kataa roho ya mazoea, roho ya mazoea. Tunakutoa nje kwenye mioyo ya watu, tunakutoa nje kwenye mioyo ya watu. Kila mwana wa Mungu aliyoko chini ya madhabahu ya ABC Global, Ya ABC Global. Wewe roho ya mazoea, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya mazoea hata kwa waimbaji imewakuta, wanaimba kwa sababu wamezoelea ya kwamba wana tuni nzuri, wana sauti nzuri, ya kwamba wanajua kupiga vizuri. Wameacha ukweli na uhalisia wa kumtaka Bwana pamoja na neema na yake, pamoja na nguvu zake, pamoja na madhihirisho yake. Wamebakiza mazoea. Ninakataa mazoea kwenye kuhubiri katika jina la Yesu. Nakataa mazoea kwenye kulifundisha neno la Bwana. Nakataa mazoea kwenye kila kipindi nilichojiwekea. Nakataa kwa jina la Yesu. Yana makatalaba. Nakataa mazoea. Wewe mazoea niache. Wewe mazoea niache. Niache, niache, niache. Yana makata. Yetetetepa. Yantarabaraba. Yantalabaraba. Yetetetebara. Yetetepaladaba. Yeketele makata. Yantapaladaba. Reketele makata. Yantapaladabaraba. Yeketele makata. Reketele mande. Wakachukizwa na Yesu wale waliokuwa wamemzoelea Yesu alipokuwa akifundisha na kuongea, aliposema ya kwamba mimi kila mwili wangu mtu anauona uzima wa milele. Wakachukizwa na hayo maneno. Kwa nini? Walikuwa wamemzoea, walikuwa wamemzoea. Mashata yakatapa. Kila roho, kila roho nafanya vita. Ile roho ya mazoea nafanya vita nayo, nafanya vita nayo. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mazoea. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya mazoea. Mashadabara reketelewakata. Hapo kwenye ndoa piga, hapo kwenye ndoa kataa roho ya mazoea. Wanandoa wakizoeleana tu hakuna jipya tena, matokeo yake ni ngumi. Unageuka, ndoa inageuka uwanja wa mapigano, malezi yanageuka uwanja wa mapigano. Yantalabalaba nakataa yederererererere juu ya kila mshirika wa ABC Group. Nakataa roho ya mazoea juu yake, nakataa roho ya kumzoelea baba, nakataa roho ya mazoea kuwazoelea wachungaji, nakataa roho ya mazoea kuwazoelea watumishi wa Mungu, nakataa roho ya mazoea kulizoelea neno. Biblia imeandikwa, alizalauie neno anajitafutia uharibifu. Maana hiyo unapolizoelea neno ni kana kwamba umemdharau Mungu, umemsahau Mungu mwenyewe. Yanamakata yetelebaraba yantalabalaba itatata itanamayada yetelebagada makanamayadaba yatatatata yetetetete yantarabaraba inamakatalabarande. Endelea kuomba, mwambie Bwana, kila roho ya mazoea, roho ya mazoea ndiyo roho pekee inayozuia watu wasiende hatua nyingine. Wengine wana biashara, wengine wana huduma, wamezoelea biashara zao. Yeye anasema nitaenda, nitafungua biashara yangu kwa sababu ya mazoea. Ameacha kumtafuta Mungu. Roho ya mazoea kanama shetele baraba yanananana makataba rika palado shata riakatapakatata yakatetetete. Mtu wa Mungu, jiombee, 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 jiombee. Kataa roho ya mazoea, kataa roho ya mazoea, roho ya mazoea, roho ya mazoea. Niache kama mimi mpiga vyombo, na kataa roho ya mazoea, kupiga vyombo kwa mazoea. Rikarabashada mama shandalaba. Mimi muimbaji, na kataa roho ya mazoea ya kwamba nina sauti nzuri, nitaimba tu, ya kwamba nyimbo ninazijua, nitaimba tu. Roho wa Bwana, nipe neema ya kuporomoka chini yako. Imeandikwa, unawainua wanyonge, wale walio chini unawaketisha. Yesu, nifanye kuwa mnyonge, nitokee chini ambako kuna programu zote za kuto kukuzoea. Yana mashata. Ninaelewa mwaka jana na mwaka juzi, Yesu, kuna maeneo nilikuzoelea. Mwaka huu nakataa, nakataa kwenye eneo la maombi kukuzoea.
Nakataa kwenye eneo la kusoma neno lako, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Yantabalagadabalaba intalabalaba yete reketele makata. Mtu mpaka anaanguka kwenye dhambi ni kwa sababu ameuzoelea uwepo wa Bwana na ameacha, ameshindwa kufanya mambo ya kimungu. Amezoelea, amemzoelea Mungu, amemzoelea Jehova, amemzoelea Jehova, amemzoelea Mungu, kauzoelea uwepo wa Bwana. Ninakuombea mtu wa Mungu ulioko hapa, yana mashakata, Yesu akupe neema, Yesu akupe neema ya kumuona kwa tofauti kila itwapo leo. Wale wazee 24, wale wenye uhai pale mbele ya Yesu kwenye kiti cha enzi, wanaanguka kila itwapo leo, wakinyanyuka wanasema mtakatifu, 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 umejaa utukufu na heshima. Hawataki kumzoelea mfalme wa utukufu, hawataki kumzoelea. Shetani tu alipomzoelea moja kwa moja akawa muasi, moja kwa moja akamwacha Mungu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hapa katikati yetu hakuna atakayezoea maombi, hakuna atakayezoea neno, hakuna atakayezoea ibada, hakuna atakayezoea ratiba zake. Yana makatalaba. Hebu kwa dakika chache muombee mchungaji wetu Pastor Joseph Daudi Makindi, asizoelee ratiba alizojiwekea, asizizoelee, isiwe tu kama kawaida. Muombee yeye pamoja na Pastor Sara, muombee Bwana ampe neema na kiu zaidi ya namna alivyo, aendelee na zaidi, aendelee zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Mchungaji wetu hatazizoelea ibada ya kwamba anajua mafunuo, ya kwamba anajua neno, ya kwamba anajua kupangilia mistari, haitakuwa juu yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashakatalaba. Hata watumishi wa Mungu ambao hawatembei na upako wa Bwana ni watu ambao wamezoelea nguvu za Mungu, wamezoelea neema ya Mungu. Yana makata yeketeleba. Nisikie sauti yako ikimwombea mchungaji wetu, nisikie sauti yako ikimwombea mchungaji wako. Rekata papapa.